Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu. Karibuni tena kwenye channel ya Sabina Luyego. Leo natamani niongelee kitu kimoja muhimu sana. Kuna wengine wamenipigia simu, wanaomba ushauri. Lakini nataka niongelee hiki kitu hasa kwenye nani umshirikishe wakati unaomba kuhusu mume au mke. Watu wengi tumekuwa wavivu, yani vijana wengi wamekuwa wavivu, na ndio maana mara nyingine tunasubiri manabii watutabirie. Niseme kitu kimoja, kwenye kumshirikisha mtu wa nani uombe naye au nani umshirikishe muombe kuhusu kumpata mwenza, tuwe na umakini sana kwenye hilo, kwa sababu unaweza ukamshirikisha mtu akaangalia labda kuna wasichana pale ndani, akaona kama ndio kuna mmoja anakufaa, au akaangalia kuna wavulana pale ndani, yani ya kanisa, kuna mmoja anakufaa. Sasa tuwe makini, kwa sababu kwenye swala la ndoa ni habari ya wewe na mwenza wako, na kama ni mateso fulani utakayofaidi ni wewe au utakayepata hasara ni wewe. Kwa hiyo tuache uvivu wa kuomba. Simama mwenyewe. Mungu ameshasema tuombe tutapewa, tutafute tutapata, tubishe hodi tutafunguliwa. Na Mungu mwenyewe ameahidi katika neno lake, anasema kwamba ukiomba samaki hawezi kukupa nyoka, na ukiomba mkate hawezi kukupa jiwe. Kwa hiyo tushike neno la Mungu, tulisimamie hilo, na tukijua kwamba habari ya ndoa ni habari ya mtu binafsi. Usichelesa, yani usipay attention kwa ajili ya mtu mwingine kuomba kwa ajili yako. Hakikisha unatenga muda wako kwa ajili ya kuomba, na hakikisha unalilia huruma ya Mungu. Mwombe Mungu akuhurumie, Mungu akupe ndoa njema, Mungu akupe mwenza mwema ambaye Mungu mwenyewe atatukuzwa katika hayo mahusiano, Mungu mwenyewe atatukuzwa katika hiyo ndoa. Kwa hakikisha unatenga muda wako wa kuomba, na kama unamshirikisha mtu, hakikisha ni Mungu anakuongoza kwamba umshirikishe nani. Sio kila mtu anafaa kushirikishwa katika maombi hayo. Kuna wengine walitegemea wachungaji wao wakawaambia fulani ndo anafaa kuwa mke wako, lakini mwisho wa siku akawa majuto. Na katika hilo unaweza ukajikuta ukakosa imani juu ya Mungu kwamba mbona nilionyeshwa na mchungaji, nilionyeshwa na nabii, lakini ndoa yangu imekuwa hivi. Hapana. Kaa mwenyewe, piga magoti, kwa sababu ni habari ya wewe na Mungu, ni habari ya wewe na ndoa yako. Mungu akubariki sana. Kwa leo nimetamani kushirikishe hili. Barikiwa sana, kuwa na muda wa kuomba. Mungu anakupenda.